Sasa hizi neema Allah alipozigawa katika viumbe, baadhi ya watu katika wanadamu wakafahamu kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa neema hizi,
وانقطع فيه الأمل، فادهم هالملل،
wakazitumia katika njia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezikusudia,
وانقطع فيه الأمل، مثلك تراهم كثير وش فادهم هالملل.
wakatumia mali zao kwa ajili ya kuitafuta akhira yao, wakatumia mali zao kwa kila jambo ambalo litawapelekea kufaulu na kufikia katika radhi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
اغلط تعثر واصل
Hawa watu wakafahamu kwamba ipo siku wataiacha hii dunia
يجرب.
na watarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ambazo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wakafahamu kwamba kuna siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule ambaye aliyemjia Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa na moyo uliokuwa umesalimika, umesalimika na shuha nafsi, ubakhili wa nafsi, umesalimika na maasi ya kila aina, umesalimika na hubu dunia, na mapenzi ya kuipenda dunia. Wakafahamu kwamba mali walizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala si miliki yao, bali kuna siku watakuja kuziacha hizi mali. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, enyi mlioamini, na toeni katika mali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyeni ninyi kuwa makhalifa juu yake,
ما اسأل اللي قد اخطي لو خطوة صغيرة، تبدأ العمل. عزيمة هالطفل كان يحبو وارتجل،
kwamba binadamu katika mali aliyomiliki, katika neema aliyomiliki, basi yeye ni kama wakili anayemwakilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
بطل. حل اسأل اللي
Na ilivyokuwa kwa wakili au kwa mtu aliyepewa majukumu, madaraka katika mali ya mtu, anatakiwa apate kanuni na sheria za yule mwenye mali.
اخطي لو خطوة صغيرة،
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanya sisi kuwa makhalifa katika hizi mali ambazo tumepewa, tuzitumie katika njia ambayo anaitaka yeye, ili ziweze kutunufaisha kutokwenda.
كان يعرف المستحيل، طفل
Watu hawa katika kundi hili ndio wakafahamu kauli Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya.
اغلط
Wakafahamu kwamba watafute katika mali ambazo Allah alizowapa nyumba yao ya akhira, wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala usahau fungu lako katika dunia, kwamba tumia mali naam katika njia ya Allah, fanya vile Allah anavyokuamrisha, zitoe katika njia ya Allah, jitangulizie mbele ya Allah, lakini vile vile usisahau dunia yako.
يا همل وانقطع فيه الأمل، مثلك تراهم كثير وش فادهم هالملل، اللي من دنيا همل وانقطع فيه الأمل، مثلك تراهم كثير وش فادهم هالملل.
Kwa hiyo watu hawa wakatitumia mali zao katika maisha ya dunia, lakini vile vile fungu kubwa katika mali zao wakajitangulizia akhira. Hata walipowajia mauti wakawa hawana tena majuto ya kujuta kwamba e Allah, laula akhartani ila ajalin qarib, e Allah, lau kama ungenicheleweshea muda kidogo ukafanya nini?
أوقف واجه وحاول لا تفكر في التهرب، اغلط تعثر وواصل بضريبة من يجرب.
Fa asaddaqa, mimi nikatoa sadaka, mali nilikuwa nazo nyingi nimezirundika nyumbani, sasa leo naziacha, kwa unaonaje kama utanicheleweshea muda nipate nafasi ya kurejea nikatoa hizo mali katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tena ule muda umeshakwenda.
وقف وواجه وحاول لا تفكر في التهرب، اغلط تعثر وواصل بضريبة من يجرب.
Hawa watu waliofahamu haya, wao hata ilipowajia mauti, kwa sababu washakuwa wanajiandaa, wakazitoa mali zao wanatanguliza mbele, kwa wakajua huko ndio wanakwenda kujiwekea akhira yao. Ama kile kilichobakia nyuma yao hawakuwa wanajuta nacho sana, kwa sababu wajua wameshajitangulizia kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kundi jingine katika watu, katika hizi neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amewapa watu, baadhi ya watu wakasahau, wakajiona kwamba wameshafika katika dunia, wakawa hamu yao kubwa ni kukusanya mali, wakidhania anna malahu akhlada, wakidhania kwamba mali zao zitawabakisha milele. Wakawa wamezidi kutakathur fi bahthi al-amwal, kwa wamezidi sana katika kutafuta mali mpaka ilipofikia wakati zurtumul maqabir, wameshakaribia kufa, ndio wakaanza kukumbuka sasa.
السآمة ما هي حل، اسأل اللي قد وصل، اخطي لو خطوة صغيرة، المهم تبدأ العمل.
Wakati huu tena umeshawekewa vipimo katika mali yako itumia.
خذ عزيمة هالطفل كان يحبو وارتجل، ما يعرف المستحيل، طفل لكنه بطل.
Kama kuna kitu ulichotangulizia basi hicho ndio chako, ama kilichobakia tena si chako. Wakatamani wazitoe mali zao zote kwa ajili ya kuzitangulizia mbele baada ya kuona masuri yao yako vipi, lakini tena inakuwa hakuna, haiwezekani hiyo.
السآمة ما هي حل، اسأل اللي قد وصل، أخطي لو خطوة صغيرة، المهم تبدأ العمل.
Mmoja katika masahaba Saad bin Abi Waqqas radhiallahu anhu, siku moja alitembelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mgonjwa.
خذ عزيمة هالطفل كان يحبو وارتجل، ما يعرف المستحيل، طفل لكنه بطل.
Saad bin Waqqas baada ya kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah,
أوقف واجه وحاول، لا تفكر في التهرب، اغلط تعثر وواصل، بضريبة من يجرب.
laqad balagha bi min alwaj'i ma tara, kwa hakika mimi haya maradhi niliyokuwa nayo yameshafikia kiwango ambacho mwenyewe unaona hali niliyokuwa nayo, sitarajii tena kupona. Wa ana dhu mali, na mimi nina mali nyingi sana.
لا تفكر في التهرب،
Saad bin Waqqas anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba maradhi niliyokuwa nayo na hisi hakuna matumaini ya kupona tena,
يلي من دنياها مل وانقطع فيه الأمل، مثلك تراهم كثير وش فادهم هالملل.
lakini pamoja na hayo nina mali nyingi sana nimeziacha ndani. Afa atasaddaq bi thuluthi mali, je,
يلي من دنياها مل وانقطع فيه الأمل، مثلك تراهم كثير وش فادهم هالملل.
nitoe sadaka ya thuluthi mbili ya mali zangu nilizokuwa nazo? Yani afanye wasia katika mali yake aliyobakia nayo. Mali aliyokuwa nayo igawe mafungu matatu, mafungu mawili atoe sadaka na fungu moja ndo aache kwa warithi.
أوقف واجه وحاول، لا تفكر في التهرب، اغلط تعثر وواصل، بضريبة من يجرب.
Maanake alimwambia kwamba nina mali nyingi, lakini mtu akunirithi ni binti yangu mmoja, tuna mtoto wa kike ndo ambaye nilikuwa naye. Sasa unaonaje kama nikitoa thuluthi mbili za mali yangu katika njia ya Allah, kisha thuluthi moja ndo akarithi binti yangu? Mtume akamwambia la, hapana, hauwezi kutoa thuluthi mbili, nyingi sana hizo. Akasema fabishatri, basi nusu ya mali yangu. Akamwambia hapana, wakati wafikia huu hauna muda tena kutoa nusu ya mali yako. Akasema fa thuluth. Mtume akamwambia naam, fa thuluth, basi toa thuluth ya mali yako, kwamba mali yako igawe mara tatu, fungu moja tu ndio toa sadaka, ama mafungu mengine hutaki kutoa na sadaka. Na hii thuluthu akamwambia wa thuluthu kathiru, na hii thuluthu yenyewe kuitoa yote katika sadaka katika wakati huu ambao unakaribia kufa ni nyingi sana, kwa sababu innaka intadhar warathatuka aghniya khairun, kwa sababu wewe utakapoacha watu wanaokurithi wakiwa ni matajiri wana pesa nyingi ni bora kwao kuliko ukiwaacha alatan yatakafafuna nnas, wakiwa ni wenye kuwa ni ombaomba wenye kutaka msaada kwa watu.
السآمة ما هي حل، اسأل اللي قد وصل، اخطي لو خطوة صغيرة، المهم تبدأ العمل.
Kwa hiyo mtu ana mali yake, lakini baada ya kufikia wakati ambao anakaribia kuiacha dunia,
خذ عزيمة هالطفل كان يحبو وارتجل، ما يعرف المستحيل، طفل لكنه بطل.
haruhusiwi tena kutasarrufu katika mali yake isipokuwa katika mipaka maalum. Mali yake mwenyewe, lakini katika mipaka huwezi kutoa thuluthi mbili zote wala nusu ya mali yako, unatakiwa utoe thuluthi moja, moja ya tatu.
السآمة ما هي حل، اسأل اللي قد وصل، اخطي لو خطوة صغيرة، المهم تبدأ العمل.
Hawa ni masahaba ambao nao wana rasili kubwa kule kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vipi mimi na wewe ambao muda wote tunafikiria sisi kukusanya mali?
خذ عزيمة هالطفل
Watu wanafikiria, wanatamani kila saa kuingia ndani anahesabu burungutu ya mapesa, lakini kumwambia kutoka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maanake ndio anaitangulizia kule, inakuwa ni vigumu kwake.
وارتجل، ما يعرف المستحيل، طفل لكنه بطل.
Mmoja katika masahaba Khabbab bin Arat,
أوقف واجه وحاول، لا تفكر في التهرب، اغلط تعثر وواصل، لضريبة من يجرب.
huyu mwanzo kabla ya Uislamu alikuwa ni mtumwa ambaye kwa kusilimu kwake aliadhibiwa sana na wanawake, lakini mwisho wa uhai wake Allah Subhanahu wa Ta'ala alimruzuku kuwa na mali nyingi sana, kiasi kwamba yeye akawa analia, kwa nini ana mali nyingi kiasi kile?
يلي من دنياه وانقطع فيه الأمل، مثلك تراهم كثير وش فادهم هالملل.
Masahaba wenzake wamekufa hawana mali, yeye bado ana mali nyingi kiasi kile, au Allah ameamua kumpa malipo yake duniani? Akawa ameweka sehemu maalum, ameziweka mali zake zote, hawapajui sehemu hiyo isipokuwa watu wenye shida na mafakiri.
يلي من دنياه وانقطع فيه الأمل، مثلك تراهم كثير وش فادهم هالملل.
Mtu akiwa na shida haina haja kwenda kumwambia nisaidie, la, anakwenda sehemu ambazo ameweka mali, anachukua kiasi chake na shida yake, anaondoka. Lakini pamoja na hayo, mpaka mauti anamfika, bado mali zile hazijamalizwa katika ile sehemu.
أوقف واجه وحاول، لا تفكر في التهرب، اغلط تعثر وواصل، بضريبة من يجرب.
Akawa analia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah umeamua kunipa mali duniani, maana yake umeshanipa malipo yangu kabisa duniani. Vipi hizi mali mimi nakufa naziacha bado zipo? Yaani sijaitangulizia kwa Allah, maana kiacha kitu ndo kimekwenda. Walikuwa wanalia watu wa namna hiyo, lakini sisi tunafurahia. Unapokwenda kule akhera mikono mitupu. Ndio siku moja Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alipita katika makaburi Baqi, akawaambia watu makaburini, assalamu alaikum ya ahla alqubur, akhbaru ma indana, kaambia salamu juu yenu enyi watu wa makaburini mliokufa muda mrefu.
Akhbaru ma indana, ama habari tulizonazo sisi huku duniani baada ya nyie kufa kwenu, anna nisaakum kad tazawwajna, habari ya kwanza kwamba wake zenu wale wazuri mlioacha duniani huku baada ya kufa kwenu hivi sasa wameshaolewa na watu wengine.
السلامة ما هي حل، اسأل اللي قد وصل. لو خطوة صغيرة المهم تبدأ العمل، عزيمة
Wa anna durukum qad suknat, na kwamba majumba yenu ya kifahari mliokuwa mmeyajenga mmeacha duniani hivi sasa wanaishi watu wengine ndani yake.
ما يعرف المستحيل لكنه
Wa anna amwalakum, na kwamba mali zenu pia mlizoziacha nyuma, qad qusmat, nazo zimeshagawanywa, watu wasichukua, kila mtu akachukua fungu lake.
السلامة ما هي حل، اسأل اللي قد وصل.
Kwa hizi ndio habari tulizokuwa nazo huko duniani. Semekana Umar akasikia sauti kama ilham kutoka jawabu katika watu makaburini.
لو خطوة صغيرة المهم
E Umar, akhbaru ma indana, na sisi habari tulizonazo huku makaburini,
خذ عزيمة وارتجل، ما يعرف المستحيل لكنه بطل.
anna ma anfaqnahu faqad rabihnahu, kwamba sisi mali tulizozitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hizi ndio tumepata nazo faida,
وقف واجه وحاول، لا تفكر في التهرب، اغلط تعثر
zipo huku tumefaulu nazo, tunaona zilivyokuwa kheri yake. Wa anna ma khallafnahu, na kwamba kile tulichokiacha hivi sasa sisi tunasikitika nacho, tunajuta kweli, kwa nini hatukitanguliza chote?
ضريبة
Kwa hiyo binadamu pamoja na kukusanya kwako mali ukarundika mafungu ya mali, unapokufa utaziacha duniani. Hizi mali utaziacha duniani, Allah subhanahu wa ta'ala hakuziacha tu watu waanze kugombaniana, kutakuwa na ugomvi katika hizi mali.
يلي من همل وانقطع فيه الأمل، مثلك تراهم كثير وش فادهم هالملل.
Allah subhanahu wa ta'ala akaweka ahkami khasan kwa ajili ya hilo, akaweka hukumu maalum kwa ajili ya hizo mali zoacha na hukumu yake jinsi gani atavyozigawa kwa watu wengine.
اللي من الدنيا همل وانقطع فيه الأمل، مثلك تراهم كثير وش فادهم هالملل.
Na ndio maana hapa ikafaidika mwanzo kufahamika kwamba ule umiliki wa kweli kabisa wa binadamu ni kile alichotanguliza kwa Allah, ama alichoacha hiki si chake.
أوقف واجه وحاول، لا تفكر في التهرب، اغلط تعثر وواصل بضريبة من يجهر.
Ndio maana mali ni Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya anavyotaka, anagawa kwa yule anayemtaka. Kwa hiyo binadamu anapokwenda kuzikwa, kama ilivyokuja katika hadithi, vitu vitatu vitamfuata mtu kwenda kuzikwa: mali yake, watu wake na amali zake. Atabaki na amali zake, vitendo vyake vyema alivyofanya au viovu alivyofanya, ndivyo atakavyobakia navyo dunia kaburini. Ama mali, jamaa zake, marafiki zake, wote watamwacha, na baada ya siku mbili au tatu watamsahau kabisa, watamfuta hata katika kumbukumbu. Mwingine hata dua atakuwa amkumbuke kumsomea, kumwombea dua.